Bana, kutokea Uni Headquarters mpaka Serena Hotel Dar es Salaam, it's all about Uni Comedy Show. Bana, hapa nao washikaji ambao leo katika Uni Comedy Show wametoa moja ya show kali sana, nimeona shangwe lilikuwa la kutosha. Hao wanangu ni wanaitwa Buza Kwaya. Tutapiga nao story tujue ni kitu gani ambacho wamekifanya, na wewe natamani na naamini kabisa utakiona. Inakuwaje ndugu yangu?
Poa, ameshaje?
Nani jina?
Naitwa Adrat Mswila, lakini jina la kisanii natumia Adrat Jin.
Ni aje mzee?
Kama kawa.
Naona show ilikuwa kali. Kwanza nani kwanza kututambue kwa jina?
Official name ni Nathan, afu jina lenyewe la mambo kama yetu ni Official Boy la TZ.
Okay, nahitaji kujua ilikuwaje mpaka ikawa Buza Kwaya.
Buza Kwaya kama Buza Kwaya jina lenyewe. Hilo jina tuseme liliasisiwa na mzee mtu imara yule jamaa wa Mwamba Kachio in this one.
Imara mpaka what?
Yupo ndani pale, ona vibe letu vijana leo hapa jina kwamba wamo ndani wanakiwasha mle, yani ndo the origin of the name Buza Kwaya hiyo. Lakini Buza Kwaya kama Buza Kwaya ina historia fupi au ndefu kidogo, naomba kijana wangu mzee wa historia ielezee kidogo.
Okay, kabla hamjatupa historia fupi ya kuhusiana na Buza Kwaya, mimi nataka kujua kwa nini ikawa mkaona muwe tofauti katika kufikisha kazi ya sanaa kwa comedian, mkaona mtafute nyimbo alafu muimbe kwa mfano wa gospel, inakuwaje hiyo?
Ujue before halikuwa lengo letu kufanya hiki kitu kiwe endelevu. Tulifanya siku moja kutokana na zile messages zilizokuwa zinasambaa sambaa sana kwamba bwana hivi makanisa angekuwa yanaendeshwa na wasanii, mfano mchungaji ni Harmonize na nani. Kupitia pale pale tukagenerate idea. Mimi niliimba kidogo, mwenzangu alianza kusoma message, mimi nikaimba kidogo, akaitikia.
Kamaliza.
Yeah, ndizo ulikuwa ni wimbo wa Baba Lao wa Diamond.
Tupo chuo gani? Tunasoma chuo ni wanafunzi ama ni watu ambao tupo tukitaa nini?
Sisi tunasoma, tupo mwaka wa mwisho pale University of Dar es Salaam na tunasoma, tunachukua degree ya sanaa. Kwa hiyo tunachokifanya tunaishi ndani ya maisha yetu.
Okay. Nimeona kwenye baadhi ya mastaa wakubwa katika kazi zenu mkifanya, wakitoa ngoma mnafanya cover zile wanapost. Nyinyi kama hicho kitu yani mnakichukuliaje, labda yani mna feel aje?
Kwanza hicho kitu ndo kinatufanya tunazidi kugrow siku baada ya siku. Sisi tulianzaga hakuna mtu anatujua. Hadi leo hii tumefikia watu wengi wanatufahamu. Unaona? Kwa hiyo sisi kwetu ni kitu kizuri, lakini pia tunaona kitatuletea manufaa mbele kadri tunavyozidi kuendelea.
Okay, je, mheshimiwa hapa tuna mpango labda kubadilika hapo mbele kutokea Buza Kwaya, labda tukaja na idea nyingine ya kufanya comedian
Mimi natambulika kama Buza Kwaya na ninachokifanya ndio kinachonitambulisha kwa watu.
kwa watu badilika?
Kubadilika kunaweza kutokea, lakini itakuwa ndani mle mle, yani kuna vitu vitafanyika ndani ya hicho kitu, ndio mabadiliko yenyewe ya Buza Kwaya yatakavyokuwa. Lakini kusema kwamba tumetoka Buza Kwaya tumeshift tunaenda sehemu nyingine, itakuwa ni ngumu au itakuja baadaye sana. So unajua tena digital nani zinabadilika hizi mambo ya
Okay, tumalizie ya mwisho. Tunamshauri nini mwanafunzi ambaye saizi yupo chuo alafu ana kipaji na anahitaji kuonyesha kipaji chake this time?
Nachomshauri ni kwamba unajua elimu ndio tunashauriwa tusome, lakini hii tunayoifanya ni plan B ambayo kwa watu wengine ndio plan A, lakini kwa sisi wanafunzi tunavyofanya hivi ni plan B ambayo hii plan B inakuja kusaidia baadaye. Unajua ukishatoka chuo kuna kimuda fulani cha kuteseka hapo. Kwa hiyo lazima ukiwa chuoni unajijengea mazingira ambayo baadaye yatakusaidia kucope na mazingira ya mtaani.
Okay, bana, hayo ni machache kutoka kwa wanangu wa Buza Kwaya. Wameumiza sana kwenye show ya leo hapa Serena Hotel Uni Comedy Show. Bana, mimi naitwa Joka Bades, unaweza kufollow katika page yangu ya Instagram, lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, ni vyema sana kufanya hivyo kwa sababu hapa Uni Media ni sehemu ambayo inapatikana ile mihadarati isiyolevya. Ciao.